Kupitia Mkana Online TV. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI, leo ameongoza ibada kwa kutoa mada ya umoja kwa Waislamu, ambapo walikuwa wamejisahau kwa muda mrefu.
Jengo ujenzi wa stendi ya kwenye
Magomvi yamepelekea kudondosha nuru, kuondoa nuru ya Uislamu.
Kwa niaba ya tumejenga stendi kwa hiyo magari matatu karibu 200, pamoja na
Hivi Mheshimiwa Mchengerwa ameongea kwa mapana na marefu ili kuweza kuwaunganisha Waislamu wa Ikwiriri na Watanzania wote kwa ujumla.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Mimi Abdalla Hamid Abdalla nikiripoti kutoka eneo hili la tukio, na tumsikilize Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa akizungumza.
Jitihada nyingi zimetokea, kuleta kwa bahati mbaya, tunaileta kwa sababu ni hasa tusaidie. Tunachowaomba ndugu zangu, mashehe wangu, ni dua, na hakuna wakati mwingine mzuri, wakati ni sasa, hakuna wakati mwingine mzuri, na wakati huu ukipita hatujui ya kesho. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo ni vyema tukayafanya sasa, tukayamaliza sasa inshallah. Kwa hiyo zoezi hili la misikiti tutaendelea nalo. Tunayo misikiti 98, nimekutangulia kusema, na tumesema kwamba tutajitahidi inshallah katika kila mwezi tutaangalia katika misikiti hii nini tufanye, misikiti yote tulionayo 90 tumekwisha anza tayari huko nyuma, na mwezi uliokuja tutaangalia pale ambapo tumekwama, shughuli zote za umeme tutajitahidi kusaidia, na pale ambapo msikiti unatakiwa kufanyiwa jambo tutajitahidi. Tumefanya hivyo misikiti mingi. Kwa hiyo niwaombe mashehe pale ambapo kwa kuwa mmetoka maeneo mbalimbali na mbalimbali, wako hapo waliotoka Mwanza, waliotoka Mtwara, waliotoka Dar es Salaam, waliotoka Tanga, vijana wetu wa Rufiji tumewaambia tunataka kila mwaka tutakuwa na kikao. Kila mwaka tunapofika mwezi wa 12 au mwezi wa 10 tutakuwa na vikao ambavyo vya kuwaita vijana wote wa Rufiji tukae pamoja, wale walio kwenye nafasi, ili wale ambao hawana nafasi tuwasaidie, tuwashike mkono. Wanaosoma, waliokwama, pengine wazee wetu hawajakuwa na uwezo wa kuwasaidia, tuwasaidie. Vijana wapo, tumekwisha watengeneza, tunasema vijana karibu 1000, na tutaendelea kufanya hivi. Tauka na wengine waliotangulia kabla ya kwangu, na wengine ambao bado wako hai, Mwenyezi Mungu aendelee kuwanyanyua, kuwajalia afya njema kule waliko. Lakini kubwa kabisa, misikiti hii 98 tunachoomba kwenu, kila Ijumaa tuweke ubani, tusome dua, ili kila Mrufiji awe na upendo na Mrufiji mwenzie, tupendane, tufurahiane, tusaidiane. Moja ya jihadi kubwa tulionayo mbele yetu ni kuondoa, Mwenyezi Mungu atusaidie katika mioyo yetu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya dua, ya kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, atuepushe na husda hizi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie, atuepushe na fitna baina yetu Warufiji kwa Warufiji. Atusaidie tu, atuongezee mapenzi baina yetu, tupendane Mrufiji kwa Mrufiji, tusaidiane Mrufiji kwa Mrufiji. Na mimi niendelee kuomba mashehe, basi endeleeni kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Mitaani haijawahi kutokea. Nimewauliza mashehe hapa, lini mliwahi kuota kwamba siku moja Rufiji tutakuwa na barabara za mitaa za lami? Lini tuliwahi kuota? Hakuna, hatujawahi kuota. Sasa barabara zinajengwa, barabara zikijengwa lami, tunaweka na mataa barabarani, mitaa yote itakuwa na taa za barabarani. Tunapofika huko, maana yake wageni watakuja. Tuna wajibu wa kuhakikisha sisi wenyewe nane kule mbele bado tusiuze ardhi. Ardhi hii ndio itakayotufaa kesho. Leo mabenki yamekuja hapa, mwakani mpaka mwezi wa pili kutakuwa na NMB watakuwepo hapa, wataweka tawi lao hapa, na benki nyingine zitakuja, TRA watakuwa hapa, pengine watakuwa Utete au hapa, popote watakapokuwa. Wanakuja TRA, wanakuja LATRA, wote wameshaomba maeneo ya kuweka ofisi zao. Sasa niwaombe tuchangamkie fursa hizi ndugu zangu, peke yangu sitaweza. Nadhani nimeeleweka vizuri. Mimi wajibu wangu ni kuonyesha ndoto, ni kuonyesha vision, ndoto. Na wajibu wengine ni ninyi ndugu zangu kunisaidia. Kwa hiyo namba moja ni waombe dua. Tusimamishe sana visomo vya usiku na mchana, kwa sababu inapotokea neema za namna hii husda zinatambaa sana duniani. Nimewaambia wenzangu hapa, wakati tunapambana kuhakikisha kila mmoja tunamshika mkono, wakatokea ndugu zetu wenyewe wanalalamika kwamba sasa Mchengerwa anawachukua sana Wandengereko. Nikawauliza, niwachukue kina nani kama si Wandengereko? Kina nani kama si Warufiji wanaoishi Rufiji? Hao ndio wakuwasaidia. Wenzetu walipiga hatua kwa sababu hiyo. Hatuwezi kuwa na aibu kwenye jambo hili la kuwasaidia ndugu zetu. Na nimewaambia wenzangu walio kwenye nafasi, msiwe na aibu ya kuwasaidia ndugu zenu, wasaidieni. Sisi tumepata nafasi ya kuwashika mkono, na ninyi kawashikeni mkono wengine. Ndio wajibu tulionao, bila aibu. Wenzetu hawakufanya kwa aibu haya, hawakuyafanya kwa aibu, na ndio maana wenzetu wamefanikiwa, hawakuyafanya kwa aibu hata kidogo. Sasa sisi wenyewe tusianze kuwekeana nongwa kwamba sasa Mchengerwa anawasaidia Warufiji, tukamsaidia nani? Na mimi nimesema, na leo nimesema mbele ya msikiti huu, kama itakuwa nafasi yangu kuiweka pembeni kwa sababu ya kuwasaidia Warufiji, niko tayari, sina tatizo kabisa, kwa sababu najua niko kwenye ibada.
Takbir!
Kwa hiyo niwaombe mashehe wangu dua. Tufanye sana dua kumuombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tufanye sana dua kwa sababu haya mafanikio ni kwa sababu yake. Tulikuwa na viongozi wengi kutoka pwani na kusini, ninyi mnajua. Lakini yalifanyika haya?
Hakuna,
Yalifanyika haya? Tuwaseme ukweli.
hakuna,
Haya mabarabara yalijengwa. Leo Nyamwage Utete tunajenga barabara lami, yalijengwa haya?
hakuna. Hamtaki kusema, mboni roho zenu zilikuwa za korosho tu eh?
Leo tunajenga daraja la Muhoro bilioni 18, milioni 18 na barabara ya lami kutoka Muhoro mpaka Kipoka. Haya yamefanyika wakati wa Samia. Yalifanyika haya wakati ule.
La ilaha illa Allah.
Leo barabara za Utete zinakamilika lami. Leo kutoka pale, kutoka Mbwala tunakwenda mpaka mpakani Kilwa, tunajenga barabara itakayopitika miaka 10 bila kuharibika. Yalifanyika haya wakati miaka iliyopita? Yanafanyika sasa kwa sababu Samia ni rais wetu. Kwa hiyo tumuombee sana dua rais wetu Dr. Samia. Anatupenda sana Warufiji. Sana Warufiji. Kwa hiyo tumuombee dua, tumuombee dua wale waliotangulia mbele za haki, mashehe wetu wakubwa wa Rufiji wako wengi. Tuwaombee dua wazee wetu waliotangulia, viongozi wetu waliotangulia. Nimekutangulia kuwasema tuwawekee ubani. Tumewarejesha leo na dunia inawajua kwamba leo Bititi yupo. Bititi yupo. Na huko aliko Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe roho yake inafurahia huko aliko. Kwa sababu roho hazifi, si ndio? Anajua tunayofanya leo Rufiji ya kumwombea dua. Alijitoa muhanga kwa ajili yetu sisi wa Rufiji. Alijitoa muhanga kwa ajili ya taifa letu hili. Tuwaombee dua na wengine wote na ndugu zetu. Na kikubwa tuombe dua ya Mwenyezi Mungu atujalie mioyo yetu iwe na furaha wakati wote, iwe na furaha. Umepata umekosa, moyo wetu uwe na furaha wakati wote. Na Mwenyezi Mungu atatufungulia inshallah. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asanteni sana. Nawashukuru sana.
Mashaallah, alhamdulillah.
Tulie hapo, japokuwa tuna haraka ya kutoka, sina maneno nyongeza, isije nikaharibu daftari, ndio sina uwezo wa kuzungumza kama huyu bwana. Na wewe ndio kwanza kumbe namjua huyu bwana, mtu wa Qur'ani, mtu wa nahau, mtu wa balagha, kasoma huyu. Sasa tufanye ikhlasi tatu na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na alam na shiraha na nyingine mnayojua kuvunja vunjia mashehe. Tumuombee kijana wetu, na kama alivyosema nchi yetu, Rufiji yetu na Warufiji tubadilike, nyoyo zetu isiyo ya kisokolokinyo, isiyo roho yetu ya nini ya kisokolokinyo, mnaijua ya korosho. Kuna mzee mmoja pale hapa Tandika alikuwa anaitwa Mzee Mjusi. Bwana huyo anamjua wakati wote mawaidha yake, tusiwe na roho ya korosho. Basi roho zilinyoka kweli kweli, kwa sababu ya la ilaha illallah. Mwanadamu hana ukamilifu, haya aliyeyasema haya na yaliyokutana huko, basi tuone ni maendeleo ya Rufiji yetu, ni maendeleo ya Tanzania. Tumuombee dua kijana wetu anayechukua huko anatuletea huko na anatujua Rufiji. Hii ndio kitu kinachotakiwa, na si wenyewe kuombeana kwamba tuwe kitu hichi kwa ajili ya la ilaha illallah. Kwa hiyo mimi naomba imamu tufanye ikhlasi, au mheshimiwa, tufanye ikhlasi tatu na alam nashraha wal asri inna a'tainaka, alafu tutamsalia Mtume Muhammad kwa wote pamoja hapa, na itakuwa nyingi sana, igawanyike kwa namna zilizozungumzwa hapa, wala tusemi tena nani nani, hawa waliowataja wote iwafikie Mama Samia Suluhu Hassan. Haya majina yenyewe ukiyatafsiri kwenye Qur'ani yote mazuri tu. Tumsalie Mtume Muhammad, tumwombea awe mzuri zaidi, na wasimamizi wake wanaowasimamia madiwani na nini, wenye viti na nini, mashehe na wanawazuoni na muridi wote. Shekhe bwana, sisi watu wa twarika nasema kwa niaba ya wilaya ya Rufiji nzima, tutafutie hata mkokoteni kwenda kuhamasisha wenzetu kuhusu amani. Hii Ijumaa tu, wengine hawaji Ijumaa na kwenda kwenye ziara. Ukisema msikitini hapa unavyoona hivi imepatikana nuru kwa ajili ya mheshimiwa, umeswali hapa, alhamdulillah. Ingie na kuaga pale Kitulile, mimi napanda napanda, leo watu wameingia humu, inshallah tuingie siku zote. Lakini kuna maziara ya sehemu mbalimbali tunazunguka sisi kwenda na miguu. Sasa ni zamani, haitaki, hatuwezi. Kama hapa unatakiwa kuwa mkoa, basi na watu sasa miguu yao yeye ya kimkoa mkoa. Sasa twende kwa ajili ya kutangaza jina la la ilaha illallah Muhammadur Rasul.
Mashaallah, mashaallah,
Sisimame siseme Ikwiriri, wilaya nzima ya Rufiji, kitaka kutujalia mikokoteni, kitaka kujalia basikeli, kitaka kujalia nini, na sisi twende tunavyoambiwa kwamba ziara iko Muhoro, tunakwenda na vipato na sisi tunapiga bega namna hii. Wewe tu unaonyesha namna hii, Sheikh Kigogo yule anakwenda.
mashaallah,
Tumsalie Mtume.
mashaallah.
Sije kwa safari hii tu, bado natakiwa sana hapa na muridi wa Twarikatul Qadiria wilaya nzima ya Rufiji. Majina yote ninayo mimi hapa, tuna naye nataka tuzungumze naye. Mimi nazungumza kidarueshi tu, lakini nilikwambia siku nyingi utapange safari yako, si ya kuja hii ya nini, uje kwa ajili ya wanatwarika tu, Waislamu wa Kitwarikatul Qadiria, Naqshbandia, Askaria, Washadhiria, kulu tarikati salasa ila Allah. Tunataka tukububujie wewe dua mpaka ivuje kwenye kanzu. Tumsalie Mtume Muhammad.
Mashallah, alhamdulillah.
Mimi ndo bwana, sinakwambia niongoze mimi. Nimevaa jola la ile. Kwa hiyo tufanye ikhlasi.
Alhamdulillah, basi hayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyosikia aliyozungumza mheshimiwa wetu, singepatikana haya sisi wa Rufiji ilikuwa ndio wenyewe hasa, lakini Mwenyezi Mungu ilikuwa bado. Mzee Nyerere kaanza Rufiji kutuletea nini chama, na huku siko kufanyaje, kulikopokelewa naye atamka. Mimi nakwenda huku kwa sababu hizi mbili. Sababu ya kwanza, Rufiji hakuna dini mbili, dini yake hii moja. Ya pili, kila mtu ana hadhi. Mimi nikikubali, kama kukubali haifanyiki. Kwa hivyo hili nikilichukua, likipokelewa, ishara itakuwaje? Na sisi tukalipokea, Mwenyezi Mungu akajalia. Lakini kama unavyojua, mwanzo kwenda mwisho, hapo katikati panakuwa hapajulikani. Rufiji kwa hakika hapajulikani. Mwenyezi Mungu akakutoa wewe, umegombana naye mtu mwenye uzito, lakini ukitegemea dua, tukaanza kufanya dua. Mimi nilikuwepo, tukafanya dua, tukaisha, Mwenyezi Mungu akakupa. Leo hii tukifanyia hivi ni wajibu wako, kwa sababu ndio Rufiji ilikuwa hiyo. Baada haya nasema tusome za Ikhlasi kama alivyosema na swala ya Mtume na ile sura alam nashraha, alafu na atainaka wal asri na swala ya Bwana Mtume inshallah. Tumpe Mwenyezi Mungu pamoja, tuwape hao tuliowakusudia, hasa hasa rais wetu na hasa huyu bwana aliyeweza kukuwa mwana wetu
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na leo hii dua linapigwa hapa ambapo tunaye Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa katika msikiti huu wa Ikwiriri, msikiti mkuu wa BAKWATA. Kwa kweli ameongea mengi, mambo mazuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi juu ya maisha yake duniani na maisha ya akhera. Kwa kweli ndiyo viongozi wanatakiwa wawe wa namna hii, wana solidarity, wawe na umoja, wawe na mapenzi ya kweli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mapenzi ya kweli. Ukiona kijana cha fadhila fadhila Allah azza wa jalla, inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma
Inshallah Mwenyezi Mungu kama ilivyotajwa nyuma huko, imfikie kiongozi wetu mkuu Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi waliomsaidia pia na kijana wetu, mjukuu wetu, rafiki yetu, mpenzi wetu. Mwenyezi Mungu atubobole tu, alete tu, awe na ile hamu ya kuisafisha Rufiji iwe ng'ara ng'ara ng'ara, na Warufiji wenyewe kwa karama za Mtume Muhammad, kwa baraka ya siku ya leo Ijumaa, na wacha Mungu kama nyinyi, basi Mwenyezi Mungu atukubalie. Mungu, usitizame makosa yetu, kwa huruma yako tukubalie aya zetu.
Alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, amin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ij'alna fihi min al-faizin. Fawzan azima. Wa adkhilna fihi min al-khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ihdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana khairan fiman tawallaita barik lana fima a'taita qina ya rabbana sharra ma qadaita. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Na hapo tumeona namna gani ambavyo viongozi wanaojitambua kwa idhini ya Allah azza wa jalla wameweza kuyazungumza haya. Haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii leo tuko wilaya ya Rufiji Ikwiriri kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho maalum ya Bibi Titi Mohamed kwa namna ambavyo alivyo yafanya mazuri ambayo yamependwa na wanajamii. Hapa tupo na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa.
Mchengerwa waziri wa TAMISEMI. Nenda kamsalimie msalimie.
Kaka wewe unafurahi
Mimi natoa hapa naenda kurekodi hapo, chukua bwana. Hauwezi kurudi peke yako kaka.
Shukrani. Alhamdulillah, Allah kujalie kila. Alhamdulillah. Hapa tuko na Dr. Jafo akisalimiana na Waziri Mchengerwa. Nimeikosa hii.
Ah, umenikosa?
Eh bwana, njoo pigana nipige na mimi mheshimiwa na mheshimiwa njoo shika. Mimi siyapiga bwana.